KASACO TV, we make it happen.
Hello mpenzi mtazamaji wa KASACO TV, naitwa Larry aka Bro Snitch wa Kishua. Leo niko mtaani kama vile nilivyokuleta mtaani jana kukusikia maoni ya mechi ya Tanzania na DRC, na mechi ni kama hivyo ulivyoona ilikuwa ni ya sare, na tumerudi tena mtaani kusikia kwa nini labda na ilikuwaje Kongo kufanya kutoa sare na Tanzania, kitu kama hicho. Tuishi kwanza na ndugu yetu hapa tusikie kile ambacho watatuambia. Ngoja nikupe connection moja kati ya connection ambazo naendelea tukukupa kwa wanangu wale wa Marekani wherever, KTS wanahusika na masuala ya tax return ukiwa na W2 yako. Kwa hiyo hata kama hauna W2 yako ya mwaka 2022 unaweza ukawa contact KTS wakakufanyia processes za kupata W2 yako. KTS pia unaweza kuwapigia kupitia namba hizi zinazopita chini ya skrini yako kwa ajili ya masuala ya tax return na maelekezo mengine mengi sana. Kampuni ya KTS huko Marekani wanahusika na hilo pia. Ngoja tuingie moja kwa moja kwa blaza hapa tuishi naye kama dakika mbili. Blaza, mambo vipi?
Fresh fresh.
Inakuaje?
Bomba kabisa.
Blaza, jana tulipita na tukazungumza mengi sana kuhusiana na mechi ya jana, japokuwa ndio hivyo imetoka sare, lakini tunataka tusikie maoni yako sasa kwa upande wako. Ile sare ilitokana na nini kwa upande wako?
Mimi nafikiri ni kama nilivyowaambia jana, mpira ni mfumo na mpira una matokeo matatu tu: kugawa, kufungwa na kufunga. Kwa hiyo kwa upande wangu binafsi ile sare mimi naweza nikasema kuwa ni mapungufu yetu sisi. Yeah. Ni mapungufu yetu sisi timu ya DRC kwa sababu mechi ilikuwa nzuri, mpira tulicheza mzuri, lakini tu kocha alikuwa na mapungufu sehemu moja. Kama nilivyosema, wale mastriker wetu wote ambao tunao wana uwezo. Na ukiangalia kwa kweli nafasi tulitengeneza, maana Taifa Stars hawakutengeneza nafasi hata moja, ile inaitwa chance, nafasi ya kushinda, nafasi ya upate mpira ufunge, hawakutengeneza. Lakini sisi nafasi tulizipata, ila wachezaji ambao walikuwa wanazipata hizo nafasi walikosa utulivu. Ya, walikosa utulivu kwenye zile 18, ndani ya ile 18. Kwa hiyo mchezaji anapata mpira alafu anauchezea ovyo. Kwa hiyo hapo nahisi ndio palikuwa changamoto kubwa. Mastriker wetu walikosa utulivu kwenye kufunga mabao. Yeah.
Tuzungumzie upande wa kikosi sasa kilichoanza kile. Wewe ulikuwa na 100% ya kufunga mechi au ndo vile ulisema da kocha basi kwa sababu ni yeye tu afanye hivyo?
Kikosi kilichoanza vile vile ni kizuri, maana mpira tuliuchezea. Yeah, kikosi kilikuwa kipo vizuri tu, mimi siwezi nikamlaumu sana, isipokuwa tu kwenye mfumo wake ndo alipopotoka kidogo, lakini kwa wachezaji walioanza wote walijitahidi. Yeah, japokuwa tulikuwa na mapungufu ya mchezaji mmoja ambaye ni makini sana, namba 10, Theo Bongonda, anavaa jezi namba 10 mgongoni. Yeah, yule mchezaji sasa hivi ana majeraha. Nafikiri ni pengo mojawapo kubwa ambayo tulikuwa nayo mpaka kupelekea kutoa hiyo sare ya mechi ya jana. Yeah.
Hii inaweza kuwa ni sababu ya sisi kutoa sare hii, kumkosa Theo pale uwanjani.
Kila mchezaji ana nafasi yake na ana mchango wake mkubwa, kwa sababu mchezaji mpaka wewe huyu hapa ni wa kikosi cha kwanza, alafu uwe kwenye kikosi chako hicho huyo mchezaji hayupo, umemkosa, lazima utakuwa na kamtikisiko kidogo, japo itakuwa sio sana, lakini kwanza kwa kweli mchezaji ndo anaishikilia nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza kile kinachoanza, lazima kutakuwa tofauti. Yeah, nafikiri japo hawezi akawa mojawapo ya haya matokeo, aidha ikawa ni hivyo, lakini kwanza mchango wake kuukosa ni kitu ambacho kiliturudisha nyuma. Yeah.
Kwa sababu hizi zilizofanyika sasa pale uwanjani, hakuna utofauti uliouona kwa upande wako?
Sababu zilizofanyika siwezi nikazilaumu, ila tu ni kama vile nilivyosema, kocha aliamini sana mshambuliaji mmoja, yani tucheze kwa kumtegemea mtu mmoja atufungie mpira. Yani mawinga wamtengenezee mchezaji ambaye yupo ni katikati kama striker ili afanye kumaliza, kitu ambacho Taifa Stars walikielewa mapema sana, kwa sababu ukiangalia hata kipindi cha kwanza alivyokuwa Fiston Mayele alipambana lakini hakupata nafasi ya, vile vile alivyokuja kuingia Bakambu alipambana pia naye alikosa nafasi. Kwa hiyo waliopata nafasi kubwa ni mawinga. Sasa kocha wetu hakuwatengeneza kwenye mechi ya jana, mfumo wake haukuwa wa mawinga ndo watufungie mipira. Mfumo alitegemea wachezaji wakati wale mastrika zake wakati ndo watufungie mechi. Aliyakuwa alikumweka mmoja alafu akamtegemea huyo huyo. Na ukiangalia safu ya ulinzi ya Taifa Stars ilikuwepo vizuri. Ina maana hicho kitu walikisoma mapema na wakaelewa. Ina maana hapa tukimbana tu mshambuliaji wa mwisho tumemaliza biashara. Na ndicho kilichofanyika. Yeah.
Izungumzie kidogo.
Upande wa Taifa Stars sasa, kipi ambacho uliona ilikuwa ni mapungufu kwa upande wao, labda wasije wakafunga jana labda?
Kwa mechi ya jana upande wa Taifa Stars walikuwa na mchezo mzuri kwa sababu kwanza wao licha ya kitita kirefu walichoahidiwa, maana mechi ya jana Taifa Stars walikuwa wameahidiwa kushinda, wakishinda mechi, yani kufuzu kwenda kwenye 16 bora wanapewa shilingi bilioni 1.3. Na ndio maana uliona mpira yani japo na kuahidiwa alafu wakacheza kwa kile kiwango, walikuwa na utulivu mkubwa kiasi kwamba nilishindwa kuamini kuwa ni wao au vipi, ila walikuwa na tatizo sehemu moja tu, nafasi ya katikati kiungo, hawakuwa na kiungo msambazaji, walikuwa wakabaji wengi, walikuwa wanachezea kukaba, wakigawa mpira unaenda ni juu, wakigawa mpira unakuwa mrefu, yani kiungo mwenye utulivu wa kugawa, ile inaitwa pasi sambusa, pasi biriani, zilikuwa zinakosekana kwa upande wa Taifa Stars. Ya, kwa hiyo ni changamoto kubwa, na alafu kuna striker wao mahiri sana ambaye kukaa kwake nje kulitusaidia sisi kwa mapungufu tuliokuwa nayo mapema ya kutokuelewana miguu, yani zile pasi kwa zinapotea ovyo ovyo. Light kwamba yule jamaa angeanza mapema ingekuwa ni nafasi mojawapo ya wao kutumia nafasi nzuri kwa kushinda mechi ya jana, lakini ndo kama hivyo, mechi ndivyo ilivyo, mpira ndivyo ulivyo, hakuna namna, ndo matokeo yashatokea. Lakini hapo kwenye safu yao ya kiungo palikuwa changamoto kubwa sana upande wa Taifa Stars.
Kukaa nje kwa Kibu Denis kwa upande wa mechi ya jana, wewe uliona kulisaidia sana ama kulipunguza kitu baadhi?
Kulisaidia upande wetu sisi kama DRC, ya kulisaidia kwa sababu kila kocha na mapungufu yake kama ninavyosema. Huwezi ukawachezesha wale viungo walikuwa wanacheza kwa kutegemea wao ndo wagawe alafu wakabe na wakusambazie mpira kwa masrika wale ambao nguvu za kutosha hawana. Yeah, na ukiangalia uwezo wa Kibu, Kibu ana uwezo mkubwa sana. Ni mchezaji ambaye ana nguvu, mchezaji ambaye ana uwezo wa kukimbiza, mchezaji ambaye ana uwezo wa kupunguza na mchezaji ambaye ana uwezo wa kushoot mipira ya mbali. Sasa kumwacha mchezaji kama huyo nje vile vile ni fursa kwa timu pinzani. Alikuwa ni kosa kubwa kwa upande wa kocha wa Taifa Stars. Yeah.
16 sasa tumeingia, tumekutana na Misri. Kwa upande wako unaizungumziaje hii mechi?
Mechi ya sisi na Misri kwa kweli siwezi nikaitabiri, maana ni mechi ngumu sana. Yeah, tuna rekodi mbaya sana. Yeah, Kongo tuna rekodi mbaya sisi na timu ya Misri, maana waishawahi kutufunga sana. Yaani sisi tukipambana tunachezaga tugawe. Yeah, kwa hiyo ni mechi ambayo siwezi nikaitabiri, ila namuomba tu Mwenyezi Mungu atujalie inshallah ya mbele yafurahishe kwa upande wetu, kwa sababu siku hazigandi na mpira unabadilika vile vile. Yeah.
Hata tuzungumzie kidogo kwa Taifa Stars, mlikuwa na rekodi nzuri ya kuwafunga lakini imetokea sare. Unasema Misri mna rekodi ya kufungwa, huoni kama mnaweza mkafunga pia ya matokeo yakabadilika kama hivi tulivyotegemea jana?
Inawezekana, ndio maana nilisema tumtangulize Mwenyezi Mungu mbele, yeye ndo anajua ya kwake. Lakini kiukweli kwa upande wa timu ya Misri ni timu ngumu na ni timu ambayo inatupaga changamoto sana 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 kwenye mtanange wa sisi na wao. Kwa hiyo ni mechi ambayo haitabiriki kiurahisi. Yani hapa ni kuiombea nchi yetu zaidi na zaidi ili kuweza kutoka na ushindi kwenye miguu ya wale wa jamaa. Yeah.
Matumaini yako ni kwamba Theo akianza kidogo mtatafuta sare kama mtaweza, mtatafuta ushindi.
Tutatafuta ushindi. Akianza tutatafuta ushindi na sio sare.
Asipoanza mnatafuta sare.
Hata asipoanza tutawaamini wale walioanza, maana na wenyewe ndio sababu ya wao kutolewa kwenye vilabu vyao na kuitwa ndani ya timu ya taifa. Na maana kuna uwezo binafsi walionao, kuna kitu ambacho yeye anacho kikasababisha kocha akamuita tofauti na mtu mwingine. Kwa hiyo hata na wengine watapoanza, tunamshukuru Mungu kwa kuwa tu ya mbele anayajua, na tunazidi kumshukuru kwa sababu wachezaji wetu hawaendi sana majeraha, yani hawaumiumii ovyo, japo ni huyo Theo bado yuko na shida shida za misuli, lakini sio wengi ambao wanaenda kwenye masuala ya kuumia umia sana. Yeah.
Jana ulikuwa umebeti.
Amna, mimi wasibeti.
Umeogopa sana au ulikuwa huna matumaini kwenye hii mechi ya jana?
Kwenye betting kabisa huko mimi huwa sipo. Mimi huwa sibeti kabisa. Lakini huwa nabetia moyo na timu ninayoipenda. Naipa ushindi timu fulani. Hivyo tu yani.
Okay, vizuri sana. Una lipi la kuambia mashabiki zetu? Maana jana tumewapiga mbwembwe sana kwamba ushindi lazima, lakini imetokea sare, vitu kama hivyo.
Ya mashabiki wenzangu, kwa niaba ya timu yetu ya Kongo, ambacho mimi naweza nikawaambia tuzidi kuiombea kwa sababu mechi inayofuata ni ngumu kuliko tulioiacha. Wale tunaocheza nao wanatuzidi rekodi, au watu ambao tumewaacha hapa nyuma japo na kugawa ndo wameahidiwa kitita kirefu tena vile vile, na tuna rekodi nzuri baina ya sisi na wao, ni tofauti na wao ambao tunaenda kukutana nao. Kwa hiyo ni swala la kuikalia sana nchi yetu kwenye magoti, kuiombea ili siku ya tarehe 28 tuweze kufanya vizuri.
Yeah.
Okay, vizuri sana. Niseme tu asante kwa wewe ambaye umetutizama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tumeichambua kidogo mechi ya jana iliyotoa sare kati ya Tanzania na DRC kwa umakini sana. Brother amekueleza mambo mengi kutokana na kile ambacho kwa upande wake alifikiri, lakini pia na wewe unaweza ukaacha comment hapo kutokana na kile ambacho ulifikiri kutokana na mechi ya jana na mechi inayofuata na Misri. Unaweza uka comment hapo tukaendelea kuona comment zako na kukufanyia kazi kama vile wazalendo pia, maana wote tulikuwa tunaishabikia Kongo jana. Ngoja nikuache na nitakupeleka mtaa mwingine. Bye bye.
Kasaco TV, we make it happen.